Wengi wamekosa. Sahihisha sentensi zifuatazo. Alhamdulillahi, watu wote hawa wataingia wapi? Kwa hivyo huwezi sema alhamdulillah, unasema masalale, si ni kushangaa? Au lo, watu wote hawa wataingia hapa? Unashangaa. Alhamdulillah ni shukran. Na hakuna kundi hata moja nilipata, ndio maana nilisema nitarudia mwenyewe. Ala, sawa, safi kabisa. Ala. Swali la pili ni mumo humo alipoingia fisi jana alikokuwa akifukuzwa. Kwa hivyo huwezi sema mumu, neno ni mumu humu. Mumu humu, si humo, humu. Huwezi sema alipoingia, unasema alimoingia fisi jana. Alipokuwa, si alikokuwa, alipokuwa. Alipokuwa akifukuzwa. Unajua ukuona hiyo uliona aliko, huwezi sema aliko, alipo. Alipokuwa akifukuzwa. Swali la tatu, mwanaserere aliyekotwa ndani ya njia aliwekwa katika kabatini. Hapa kuna makosa sana. Ndio kuna ndani ya, huwezi sema katika na kabatini. Labda useme katika kabati, si ndio? Kwa hivyo jibu lilikuwa useme mwanaserere aliokotwa njiani aliwekwa ndani ya kabati, au unaweza kusema mwanaserere aliokotwa njiani aliwekwa kabatini au katika kabati, yote ile utapata. Swali la nne, angemripoti kwa polisi angalimjua mhalifu huo. Ukitumia nge unatumia nge hadi mwisho, si ndio? Au ngaa na ngaa. Unaona amechanganya zote. Mashati hapo nilikuwa nataka uone hapo. Angemripoti kwa polisi angemjua mhalifu huyo. Nge na nge. Au tumie ngali useme angalimripoti kwa polisi angalimjua mhalifu huyo. Angalimjua mhalifu huyo. Swali la tano. Hawa ni wale wageni ambao niliokuarifu watazuru leo. Shida hapa ilikuwa kutumia amba na o rejeshi katika sentensi moja. Kwa hivyo unaweza kutumia amba pekee ama utumie o rejeshi pekee yake. Lazima kwanza kabla hujasaisha uone ile dosari. Hawa ni wale wageni ambao nilikuarifu watazuru leo. Au useme hawa ni wale wageni niliokuarifu watazuru leo. Kwa hivyo huwezi ukatumia amba na o rejeshi pamoja, kila mmoja wapo inakuwa peke yake. Swali la sita, mtu yoyote atakayewasili hapa darasani ambaye atachelewa ataadhibiwa. Sasa umeona ametumia atakayewasili na ambaye. Huwezi tumia amba na o rejeshi. Kwa hivyo anaweza kusema mtu yoyote atakayewasili hapa darasani kuchelewa ataadhibiwa. Au useme mtu yeyote ambaye atawasili hapa darasani kuchelewa ataadhibiwa. Kwa hivyo unaweza kusema yeyote atakayewasili au yeyote ambaye atawasili. Nimesema huwezi ukatumia o rejeshi na amba kwa pamoja. Swali la saba, hii ni mbuzi ambayo itauzwa mnadani. Hapana, huwezi sema hii ni mbuzi, si kitu, si ni mnyama. Ni huyu, huyu, huyu ni mbuzi ambaye atauzwa mnadani. Na pia kulikuwa pale huwezi, lazima useme huyu ni mbuzi ambaye, au useme huyu ni mbuzi atakayeuzwa mnadani, yote ile. Swali la nane, moto ambaye alizuka leo asubuhi amezimwa na wanakijiji. Moto si binadamu, si kiumbe, si ndio? Kwa hivyo ni moto ambao ulizuka leo asubuhi umezimwa na wanakijiji. Moto ambao ulizuka, au unaweza kusema moto uliozuka leo asubuhi umezimwa na wanakijiji. Swali la tisa, mahali aliyofungua kuona pesa zake.
Kwa hivyo mahali ni ndani, mahali alimofungua hakuona pesa zake. Kwa hivyo unaweza kutumia mo au po, useme mahali alipofungua hakuona pesa zake, yote ile. Mahali alimofungua hakuona pesa zake au alipofungua. Swali la 10 pale, hapa ndiko alipookota saa hii. Si unaona amechanganisha ile ngeli ya pa kumu. Unasema hapa ndipo alipookota saa hii, au unasema huku ndiko alikookota saa hii. Hapa ndipo alipookota saa hii, au huku ndiko alikookota saa hii.